Mtazamaji wa AlfatahTV Online popote pale ambapo unapotutazama, mimi ni Rashid Salim Mohamed. Kama kawaida tumekuwa tukikuletea makala mbalimbali mtazamaji kutoka maeneo mbalimbali. Tupo katika kisiwa cha Pemba. Safari yetu imeanzia katikati ya mji wa Chake Chake mtazamaji. Tumekuja katika eneo hili la Ndagoni. Ni takriban dakika 35 hadi kufika hapa, licha ya kuwa miundombinu ya barabara haikuwa salama, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunasema tumefika Ndagoni. Mtazamaji, tunakuja hapa kukuonyesha uduni wa hali ya madrasa, lakini madrasa ambayo inatoa vipaji vya watoto katika usomaji wa Qur'ani tukufu. Licha ya uduni wake, lakini pia imekuwa ni sehemu maarufu mtazamaji ya kuzalisha vipaji katika Qur'ani tukufu. Mtazamaji, njoo nami basi nikuonyeshe hali ya madrasa, lakini nikuonyeshe baadhi ya vitu ambavyo watoto wa madrasa hii wanajivunia kuwa navo insha Allah. Karibu tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه.
بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا.
Hasbuk. Subhanallah, subhanallah. Akhi alkarim, kama uliweza kumsikia kijana huyu akiratili al-Qur'an kwa sauti nzuri, wallahi alazim, mtazamaji, hizi ndio hali ambazo tumezishuhudia. Watoto wana vipaji vya kusoma Qur'ani, watoto wana bidii ya kusoma Qur'ani, lakini nyumba wanaosomea Qur'ani mtazamaji, kama ulivyoiona. Hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ataniuliza mimi na wewe baada ya kuliona tulichukua hatua gani mtazamaji. Mali ni mali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi ni waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pepo ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi tununue pepo ya Allah kwa mali yake aliyotupa mtazamaji, ili siku ya kiyama mali alizotupatia Allah zisikwende kutuangamiza kwa sababu hatukuzifanyia vile ambavyo Mola wetu alivyotaka.
Changamoto ya darasa letu tulianzia kutokana na mwanafunzi mmoja, tukaendelea mpaka wanafunzi sasa ni wengi sana, wamefika karibu wanafunzi 400. Changamoto letu tunalokwenda nalo, mvua, jua inatupiga, lakini tunakwenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mpaka saa hizi udhaifu wetu tulionao ni chuo, sisi mpaka saa hizi hatuna mahitaji hayo.
Kwa kweli mazingira haya toka enzi zetu, lakini sasa kidogo yameongezeka, kwa sababu yameongezeka kutokana na kizazi. Hapa tulikuwa ni nyumba 3, 6, 10, lakini ilikuwa tunasoma wenyewe kwenye kijichumba tu ilikuwa inatosheleza. Lakini sasa Mwenyezi Mungu kajalia tumekuwa wengi, kwa hiyo mazingira yamezidi kuwa magumu zaidi.
Shida tunayoipata saa hizi Petusie Kilimani ni madrasa kwa watoto wetu. Watoto ni wachanga na ni wadogo, kusema la ukweli madrasa hatuna, banda ni bovu. Wakati wa mvua inakuwa ni hali tete zaidi kusema la ukweli. Maana wenetu ni wachanga ni wadogo kusema la ukweli. Mvua ikiwa ni kubwa zaidi watoto hawana muda wa kusoma, tunawaondosha kwenye banda, maana banda ni baya kusema la ukweli.
Chooni ibidi uende pwani, hapana choo, hatuna choo cha kutusaidia wowote isipokuwa tuteremke pwani twende chooni.
Tunaomba watu wenye uwezo ili wajatusaidia ili tupate kuja kisoma kitabu cha Allah. Allah atalipa kheri kubwa.
Wafadhili tunaomba mutujengeni madrasa ili tupate sehemu ya kusomea, na sisi tunapata shida sana tusoma Qur'ani, tusaidieni. Mwenyezi Mungu akatulipeni heri.
Naomba wafadhili kwa haraka watujenge madrasa kusomea na Allah atawalipa kheri kubwa.
Wito wangu kwa wahisani, naambia wale wafadhili ambao kwa Mwenyezi Mungu kajalia wanazo neema alizowapa Mwenyezi Mungu, basi waekeze kwa njia ya Allah, watujengee madrasa na sisi tujisikie vizuri.
Mtazamaji, ili ufike hapa unatakiwa upige masafa marefu sana, lakini pia njia si rafiki kwao. Kufika hapa pia ni majaliwa, hasa ukiwa na gari ambayo si madhubuti, barabara, miundombinu si salama pia ili uweze kufika hapa. Lakini kwa sababu wako ndugu zetu wa Kiislamu ambao wanahitaji huduma na ushirikiano wetu, AlfatahTV na Charita tumefika hapa mtazamaji, ili tukuonyeshe. Mimi naamini mtazamaji umeona na unafahamu nini ambacho kinachofuatia mtazamaji. Kilichoko hapa ni wito wako wewe nami mtazamaji, tufanye biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tununue jana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili na sisi akatuingize katika jana yake kwa kuwajengea ndugu zetu madrasa. Madrasa hii kidogo itagharimu tofauti na madrasa nyingine kutokana na umbali na miundombinu ya kuweza kufika hapa, lakini naamini kwa yule ambaye Allah amemjalia takriban riali 4500 ya Omani tunaweza kuikamilisha madrasa hii, na siku ya siku ikawa ni furaha kwa wanakijiji wa hapa. Mtazamaji, naondoka hapa wakiwa na furaha na matumaini. Sasa baada ya Alfatah kufika hapa mambo yatabadilika inshallah, na mimi naamini wewe mtazamaji utafanya hivyo na utaichukua biashara hii ima kwa kusambaza video klipu hizi au basi kwa kuchukua madrasa hii na kuweza kuwapa furaha watoto hawa. Hali inasikitisha, hali inaumiza, lakini wafanye nini? Wameona waite Alfatah ili Alfatah ikufikishie wewe. Na mimi nasema Allahumma ishhad, Allahumma ishhad, Mola wangu nishuhudie nimefikisha na wewe umeona. Nikiripoti kutoka Ndagoni Kisiwani Pemba, Rashid Salim Mohamed wa AlfatahTV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.